Sasa tukikuta ushahidi kama huu ambao ni mwingi, vitabu mbalimbali vimetaja kwamba Mtume aliuliwa. Abdallah ibn Mas'ud anasema mimi niko tayari kuapa mara 9 kwamba Mtume aliuliwa. Sahaba mkubwa huyu. Tunakuta kuwa ni hadithi sahihi, hatuwezi tukaikataa kwamba haya ni maneno ya mtu mmoja, maneno ya sahihi kama maulama wanavyozungumza. Sasa aliuliwa na nani? Ndipo pale tunaposema kauli ya kwanza tuliotaja, yule mwanamke alompa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyama aloitia sumu, sumu hiyo ikamuua baada ya miaka kadhaa kupita. Sasa iwe sumu hiyo ndiyo iliyomuua au Mtume aliuliwa na kitu kingine, haya ni masala mengine, lakini kauli inasema kwamba aliuliwa. Sasa kuna na kauli nyingine ambayo inayosema, iliyopokelewa kutoka kwa Bibi Aisha binti Abi Bakar, Ummul Mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo anasema kwamba sisi tulimnywesha dawa. Si Aisha, Aisha hasemi mimi nilimnywesha. Vitabu vinasema Aisha anasema sisi tulimnywesha dawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye mwenyewe alikuwa hataki kunywesha dawa hii, na alipopewa dawa hii alikataa, aliwaambia msinipe hii dawa. Alipopata fahamu Mtume akawauliza, mmenipa mimi dawa, mbona mimi niliwaambia msinipe hii dawa? Akaamrisha wale wote waliokuweko chumbani pale wote wanyweshwe dawa ile tena wao, isipokuwa Al-Abbas mjomba wake, akisema huyu asinyweshwe, lakini wote waliobakia wakanyweshwa. Maneno ambayo yametajwa katika Umdatul Qari, Irshadu Sari, ambazo ni sherhi za Sahihi al-Bukhari, yameeleza maneno haya. Sasa hapa suala ni kwamba Mtume alikuwa hataki kunyweshwa dawa, lakini akanyweshwa dawa ile, na yeye alipopata fahamu yake akaamrisha walokuweko wanyweshwe. Wanakuja watu kuzungumza, wanasema ilikuwaje wampe dawa na Mtume hataki? Lakini wanaotetea wanasema kwamba Mtume alikuwa mgonjwa kama wagonjwa wengine. Mgonjwa mara nyingine hapendi kupewa dawa. Sasa yeye kukataa dawa ni maneno ya mgonjwa. Wao walompa dawa ile walimpa kwa sababu ya kumwonea huruma mgonjwa.